Haki. Na tuanze taarifa hii ya habari kwa kuangalia katika sekta ya miundombinu ambapo rais wa shirika la kimataifa la maendeleo la Japan JICA Shinichi Kitaoka amemwahidi Rais John Magufuli kuwa miradi yote ya maendeleo ya nyuma na ya sasa inayotekelezwa kwa pamoja kati ya Tanzania na JICA itamalizika kwa wakati.
Rais huyo wa JICA Kitaoka ametoa ahadi hiyo leo Ikulu jijini Dar es Salaam alipokutana na kufanya mazungumzo na Rais Magufuli, ambapo pia amempongeza kwa uongozi mzuri na wa mfano katika mapambano dhidi ya rushwa. Tupate taarifa hiyo.
Ikulu jijini Dar es Salaam ambapo Rais John Magufuli anampokea rais wa shirika la kimataifa la maendeleo la Japan JICA Shinichi Kitaoka ambaye ni mara yake ya kwanza kuitembelea Tanzania kama rais wa shirika hilo. Katika mazungumzo haya, Kitaoka anampongeza Rais Magufuli na uongozi mzuri na wa mfano, hasa mapambano dhidi ya rushwa na jitihada zake za kuhakikisha Tanzania inakuwa nchi ya viwanda. Ahadi kubwa ya Kitaoka kwa Rais Magufuli ni miradi yote ya maendeleo ya nyuma na ya sasa inayotekelezwa kwa pamoja kati ya Tanzania na JICA kumalizika kwa wakati, ikiwemo ile ya ujenzi wa barabara za juu katika eneo la Tazara, mradi wa ujenzi wa barabara ya Mwenge hadi Moroko, pamoja na mradi wa ujenzi wa daraja la Gerezani. Kwa upande wake, Rais Magufuli amemshukuru rais huyo wa JICA kwa uamuzi wake wa kuitembelea Tanzania na amehakikishia kuwa Tanzania inatambua mchango mkubwa ambao Japan inaotoa katika maendeleo nchini kupitia shirika hilo. Pia ameishukuru JICA kwa kutoa fedha kwa ajili ya kutekeleza miradi mikubwa ya ujenzi jijini Dar es Salaam, ukiwemo ule wa upanuzi wa barabara ya Mwenge hadi Moroko utakaoiwezesha barabara hiyo kuwa na zaidi ya njia 8. Mazungumzo haya pia yamehudhuriwa na Katibu Mkuu Wizara ya Fedha na Mipango Doto James na Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano anayeshughulikia ujenzi Mhandisi Joseph Nyamhanga.
Ujio wa Mheshimiwa Rais wa JICA hapa kwetu, na nyinyi wenyewe mmeshuhudia akisema hadharani sasa wako tayari kuanza utekelezaji wa miradi ambayo imekaa kwa kipindi cha karibia miaka 8 huko nyuma. Kwa hiyo sisi kwetu hii ni zawadi, lakini pia wanatambua kwa ujumla maendeleo ya nchi yetu na jitihada zinazofanywa na serikali ya awamu ya 5.
Miradi hii miwili ambayo inakaribia kuanza, kwa maana barabara Gerezani na flyover na Moroko Mwenge, itagharimu takriban dola milioni 60. Kwa hiyo tutaanza utekelezaji wa miradi hiyo kuanzia sasa. Kwa ujenzi kwa barabara Gerezani na daraja la Gerezani utaanza mwanzoni mwa mwaka ujao. Kwa hiyo mwaka huu tutakamilisha maandalizi, lakini mwanzoni mwa mwaka ujao ujenzi utakao umeanza. Lakini pia na maandalizi kwa ajili ya ujenzi wa barabara Moroko Mwenge anaendelea, ambayo utaanza baadaye baada kama kipindi cha miezi 6 hivi.
Ghania Jumbe, TBC.
Nam, tuelekee sasa mkoani Mbeya kwa mwandishi wetu mwenye taarifa isemayo.